Kwanza nachukua fursa hii kwanza kuwashukuru waandishi wa habari wote. Jambo kubwa nilokuwa nalo na mambo matatu ambayo nataka kuya-address kwa Tanzania, lakini pia ni address kwa dunia ijue. Ila wanasema mstaarabu mtu yeyote huwamtanguliza na Mungu kuhusu jambo lolote anataka kulizungumza, anataka kulifanya. Nami naomba tuanze na Mungu. Mungu atubariki katika press hii. Twende tukazungumze yale ambayo yataleta tija kwa taifa hili. Twende tukazungumze yale ambayo yataleta tija duniani hapa na kutusaidia kufikia malengo yetu na kuhakikisha tunaipeleka nchi yetu Tanzania katika sehemu salama. Mimi naitwa Mwijaku, wengi wanapenda kuniita DC, lakini mimi ni kada, ni kada, ni kada, kada. Na mambo ambayo amenileta hapa kuzungumza ni matatu. Naanza na jambo la kwanza. Jambo la kwanza nataka niweke clear juu yangu na kutangaza kwangu nia. Nilitangaza nia ya kugombea jimbo la Kigoma, Kazura Mimba, na kila mtu alilipokea, lakini nilipata mapokezi mazuri sana Kigoma kule Kazura Mimba. Lakini japo kukawa na mvutano, wengine wakajitokeza wakasema kwa nini usigombee jimbo la Kawe? Kwa hiyo kuna maombi makubwa pia nigombee jimbo la Kawe. Lakini kutokana na utaratibu wa chama changu hauwezi kuanza sasa hivi kusema uanze uingie moja kwa moja kwenye kampeni au kwenye mipango hiyo ya kuanza kufanya siasa. Kwa hiyo nikasema nitumie nafasi hii nirudi nyuma, nisubiri kwanza mpaka utaratibu wa chama changu utakapoweka mipango sawa na kuweka kama watanipa ridhaa basi nitafanya hivyo. Hilo ndio kubwa nilikuwa nataka niliweke sawa. Lakini jambo la pili, nimekuwa nikipokea pia malalamiko juu ya mimi kufanya kipindi kupitia Clouds TV na Sudi Brown. Kuna watu wengine wakasema nimefanya fitna Kwisa atolewe kwenye kipindi, nimefanya fitna Sudi afanye na mimi kipindi, lakini naomba niweke hiki kitu clear. Kipindi ninachotarajia kufanya na Sudi ni tofauti kabisa na kipindi cha mwanzo kilichokuwa kinafanywa Shilawadu. Mimi sio mbea. Kwa hiyo wao mwanzo walikuwa wanafanya kipindi cha Shilawadu, lakini kwa sasa hivi mimi na Sudi tunafanya kipindi kinaitwa Press Release. Kwa hiyo Press Release ina utofauti na kipindi ambacho mlikuwa mnazoea. Kipindi cha Press Release kina namna mbili. Kwanza, tunakwenda sana kijamii, lakini pia tutagusa engo zote za kisiasa, lakini bila kuzisahau za utamaduni. Lakini kikubwa tunakwenda sisi kwa jamii. Tunakwenda kwa jamii kutatua matatizo ya kijamii na kuiletea usuluhisho. Watu maarufu wanapitia mambo mengi, lakini watu ambao sio maarufu wanapitia mambo mengi. Tunaweza tukatumia mifano michache ya watu maarufu kwa sababu tunajua, tunaona kila siku kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wapo watu ambao sio maarufu wanapitia matatizo mengi, wanapitia mitihani mingi, wanapitia vikwazo vingi ambavyo kwao ni obstacle katika kufanikisha kazi zao au shughuli zao za kila siku. Sisi hao wote kupitia press release tutawafikia. Kwa hiyo hapo utaona utofauti wa content ambayo tumeiandaa na content waliokuwa wanaifanya Sudi mwanzo. Hakuna mtu ambaye hana changamoto. Na mimi kwa imani yangu, ukiona umepata nafasi ya kumsaidia mtu, basi msaidie. Kwa sababu kwa imani yangu mimi, Qurani inasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Sasa kesho nikifa nikitangulia mbele ya haki, naweza nikaulizwa na malaika au Jibril akaniuliza, Mwijaku, ulipata kuwa maarufu, uliutumiaje umaarufu wako? Je, uliutumia umaarufu wako kupata riziki tu au uliutumia umaarufu wako kuwakumbusha wenzio majukumu? Kwa hiyo mimi ninachokifanya, watu wananidhania tofauti. Wengine wanasema Mwijaku unaropoka, Mwijaku unaelezea maisha ya watu. Sielezei maisha ya watu. Dunia imebadilika sasa hivi. Dunia ipo kiganjani, dunia ipo kwenye vidole vyetu siku hizi. Teknolojia imetuja mkononi. Kwa hiyo ili niwafikie watu kwa urahisi, kila mtu yuko busy na maisha. Njia pekee ya kuweza kuwasaidia watu ni kwenye mitandao ambao mimi na wewe ndio tunashinda huko. Kwa hiyo ndio maana natumia njia ile kuwakumbusha wenzangu majukumu sahihi ya kufanya. Ujue binadamu tumwembo na kusahau. Ndio maana leo unaweza ukafiwa, lakini kesho ukaamka ukaona ukasahau msiba, ukaanza kucheka, ukafanya mambo mengine, ukaambia huyu kafa na ajali lakini tunaendesha magari. Unaambia huyu kafa na ukimwi lakini bado watu tunazini. Unaambia huyu kafa na kitu fulani, leo tunaambiwa kuna watu walikuwa wanakufa na corona. Lakini angalia sisi tumepata ujasiri, Tumepewa hope, tumesimama, tunafanya kazi. Kwa hiyo Mungu ameumba hivyo. Mungu ameumba hofu, lakini Mungu ameumba kusahau. Kwa hiyo ukisahau maana yake unaweza ukaendelea ukafanya vitu vyako vingine. Kwa hiyo kwa sababu kuna kusahau, mimi nimeamua kuvaa viatu vya kukumbushana. Nimevaa viatu vya kuweza kukumbushana ili kesho kesho kutwa nami niulize nilichunga nini? Nikasema bwana, mimi kwa kadri ya uwezo wangu, kwa kadri ya jina langu niliweza kuchunga kitu 1, 2, 3, 4, 5 kwa watu wenzangu. Kwa hiyo hilo nimeamua kuliweka wazi kwa sababu maamuzi yangu ya kufanya TV show na Soudy Brown yasichukuliwe tofauti, yasichukuliwe ya dhana ya kisasi, yasichukuliwe dhana labda ya kusema huyu mtu anafanya kitu fulani kumkomoa mtu fulani. Sipo kwenye TV kwa ajili ya kumkomoa mtu, sipo kwenye TV kwa ajili ya kurudisha kisasi kwa mtu. Nafanya TV show kwa sababu ya kuwasaidia Watanzania wenzangu. Mimi ninapala sehemu nyingi nakosea, hakuna binadamu mkamilifu. Hata Mwenyezi Mungu anasema alokamilika ni Mungu pekee. Japo mimi naona ya wenzangu, lakini wapo watu wananiona ya kwangu. MWIJAKU umeteleza kwenye hichi, MWIJAKU umeteleza kwenye hichi. Kwa hiyo na mimi unaponiambia nakumbuka watu wengi wananiambia, na kweli nikiambiwa mimi nakuja mbele, kweli jambo fulani nimeteleza. Ndio uungwana. Muungwana akiteleza ana regret na ana apologize, anaendelea. Kwa hiyo mimi nimekuja kwenye nafanya kipindi sio sababu ya kisasi kwa mtu au sio sababu ya kushindana na vipindi vya watu. Nimekuja kufanya kipindi na Sudi ambao kipindi chetu kitakuwa na utofauti. Malengo yetu makubwa ni kuhakikisha tunakupa burudani wewe ulioko nyumbani, wewe ambaye umekata tamaa, tunakuonyesha matatizo ya wenzio, tunakuonyesha ups and down watu waliopitia, watu mambo yaliyowasibu katika maisha yao, ambayo kwako wewe yanaweza yakawa chachu au yanaweza kukusaidia ukavuka katika mtihani uliokuwa nao. Lakini jambo lingine, kila mtu anajua kuwa Tanzania ndio nchi pekee ambayo imeweza kusimama na kupita na kupita sehemu ambayo dunia nzima ilipita. Kila mtu anajua kuwa Tanzania na sisi ni miongoni mwa mataifa ambayo yalikuwa yameathirika na corona. Lakini tumshukuru rais wetu, tuwashukuru viongozi wetu waliokuwa na dhamana, tuwashukuru watu ambao wamesimamia hili jambo na kuhakikisha kuwa tunakuwa salama. Leo Watanzania tumekuwa mfano duniani, sio tu Tanzania, tumekuwa mfano duniani. Mataifa makubwa leo yanaiga maamuzi ya rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Leo kila mtu anachukua maamuzi aliyoyafanya JPM. Tumeona Marekani amestopisha lockdown. Tunaona ndugu zetu Kenya, Uganda nao wanaiga mfano huo, wanaanza kuwaruhusu watu wao kufanya kazi. Kwa hiyo kikubwa ni waombe rai, tuendelee kumuunga mkono rais wetu John Joseph Pombe Magufuli kwa maamuzi aliyochukua, lakini pia tuendelee kuchukua tahadhari. Ninaposema tuendelee kuchukua tahadhari, Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kuwalinda watu waliokuzunguka sio tu kuvaa barakoa au sio tu kunawa mikono. Kuwalinda watu wanaozunguka, unamkumbusha mwenzio, unamkumbusha wajirani yako, bwana chukua tahadhari, ugonjwa upo, japo tumeambiwa tufanye shughuli zetu za kila siku. Na huo ndio ungwana, na huu ndio Utanzania ambao mimi na wewe naamini ndio tuliokuwa nao. Huu ndio Utanzania tuliourithi kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unaposema unafanya kazi ya Mungu, unaposaidia jamii kupata taarifa, umesaidia binadamu. Unapomsaidia binadamu unapata thawabu. Ukipata thawabu maana yake tutakuwa wote peponi. Nyinyi mtajisikiaje tukiwa wote peponi hivi? Si mtasikia raha? Tunaanza kule tunapeana exclusive peponi, tumekaa, ni raha. Sasa huwezi kuiona pepo kama utendi mambo mema. Na Mungu wetu ni Mungu wa imani sana. Mungu wetu Mungu ambaye hakosei, anakwambia ukifanya jambo na ukiomba toba anakuruhusu, anakusamehe, lakini ukiwa mkiburi hatakuadhibu. Wanasema katika maisha ukiishi hapa Tanzania, heshimu vitu hivi vitatu. Ukiheshimu vitu vitatu utakuwa salama. Heshimu mahakama, heshimu bunge, heshimu na serikali. Tunaposema heshimu mahakama, heshimu sheria na vifungu vyake. Kwa hiyo bwana, jana mimi nilipokea wito, nikaenda kwa mwanasheria mjini ofisini kwake, akaniita makao makuu pale. Baada ya kuniita akanambia, unaposema mtoto wa Nasibu wa kwako una uhakika? Nikamwambia niliposema mtoto wa Nasibu Junior ni wa kwangu, nilikuwa namaanisha sio biologically, nilikuwa namaanisha kikabila, kinyumbani, kiukanda, kidhehebu. Kwanza imani yangu ya Kiislamu, wanasema al-Islam, Waislamu wote ni ndugu. Hawajasema ulozaa, alosema sijui umezaliwa naye, Amesema tu Muislamu ndugu yake Muislamu. Nikamwambia cha kwanza, mimi yule mtoto ni ndugu yangu, ni damu yangu, kwanza Muislamu. Cha pili nikasema nilisema damu yangu kwa sababu ana chembechembe za Umanyema au Uha. Kwa hiyo kama anatoka Kigoma na damu yake imetoka Kigoma, ni damu yangu. Lakini la tatu, kwa sababu mimi nina mapenzi, sina ubaya na Nasibu. Na sisi wa Tanzania, Mheshimiwa Mwinyi leo kusema mtoto wa mkubwa mwenzio mtoto wako, mtoto wa mkubwa mwenzio sio mkubwa mwenzako, kwa sababu kulikuwa na uharibifu sana wa watoto. Kwa hiyo nikaenda na ile slogan kuwa mtoto wa mkubwa mwenzio mtoto wako, mimi huyu mtoto wangu. Lakini naomba Mheshimiwa Advocate niweke clear, sio biologically. Ninaposema sio biologically, maana yake sio kidamu. Lakini naomba nimwambie Tanasha, kama nilimsababishia taharuki au mihemko ndani ya nafsi yake, wanasema tuiane radhi. Ninaposema tuiane radhi, yeye kwa sababu najua hajui tamaduni zetu. Mimi naishi kitamaduni, siishi Dar es Salaam, naishi kimkoani mkoani. Kwa hiyo pengine ilimkwaza. Kwa hiyo ninaposema kama ilimkwaza, sisi watu wazima ambao kama tunasema ukiona umemkwaza mwenzio, mwambie nilipokukwaza, tuvumiliane, tustiriane, tuiane radhi. Kwa hapa nimekuja kumwambia kuwa Tanasha, na kwanza watu pia nataka wajue mimi na Nasibu hatuna tatizo. Mimi nampenda mno. Ukifungulia gari yangu hapa tu, ukienda kuwasha pale, kuongeza sauti, nyimbo utakazosikia utasikia ni WCB, kina Kiba, kina Konde, ndio nyimbo ninazozipenda. Yaani sinaga ule sema tu watu wana interpret vibaya, kisa tu labda naongea kitu fulani. Kwa hiyo nikiongea kitu fulani mtu anaona huyu bwana hampendi huyu, lakini mimi miongoni mwa watu ambao nampenda Diamond, mimi ni mmoja wapo. Diamond alikuwa anakuja THT pale wakati marehemu Ruge hajafa, anakuja na rekodi, tunapishana pale THT na Tudi Thomas. Nitamchukiaje mtu ambaye amepita kwenye mikono ya mtu ambaye mimi nimepitia? Haiwezekani. Ila tu kwa sababu huwa anapenda kumkumbusha, kwa sababu wanasema kila mtu anamkumbusha mtu anayempenda. Mimi namkumbusha sana Diamond vitu vichache vichache kwa sababu nampenda. Nataka Diamond tukutane wote peponi. Utajisikiaje mimi na yeye tunakutana tena peponi? Lakini nisipomkumbusha, kesho kesho kutwa niko peponi peke yangu au ndugu yangu yuko sehemu nyingine, sitajisikia furaha. Hata Mungu ataniuliza, wewe ulikuwa unampenda Nasibu, ulimkumbusha jambo lolote? Nitasema Mungu nilimkumbusha. Kidogo nitakuwa nimeitoa lawama. Lakini kikubwa niombe familia ya Nasibu, Diamond Platnumz, na mkewe. Dhana yangu ya kusema mtoto huyu damu yangu ilikuwa dhana ya kimila na kidesturi kwa sisi wa Tanzania. Lakini kama kwa upande wao dhana ile imekwenda ndivyo sivyo, ile dhana imepokelewa kiutofauti. Tuiane radhi, tuiane radhi, tuiane radhi sana. Kama wao hawataki damu ile ni awe ndugu yangu, basi mimi Nasibu Junior sio ndugu yangu, Nasibu Junior mkubwa mwenzangu, au Nasibu Junior rafiki yangu. Lakini mimi nilikuwa napenda sana Nasibu Junior nimtaje kama mtoto wangu, damu ya Kigoma. Kama vile ninaposimama ninaposema Alikiba damu ya Kigoma homeboy, au Diamond damu ya Kigoma homeboy, huwa najimwambafai kwa sababu sisi, nishai kumwambia Kaseja, sisi Kigoma damu zetu kali. Niliwahi kumwambia Juma Kaseja hizo, damu zetu kali bwana, tumetoa chombo. Juma Kaseja kazaa Morogoro, kuna mwanamke akamzalisha Morogoro traffic. Nikamwambia yule mwanamke, damu yetu ile damu kali, yani umetoa pua yangu kabisa. Kwa sababu gani? Damu sisi za watu wa Kigoma ni kali. Kwa hiyo mimi nimuombe Tanasha, najua Wakenya watakuwa wanaona hii kitu sasa hivi tupo live, kuna station nyingine hapa ziko live. Wakenya ni waniwie radhi nchi ya Kenya kupitia waziri wao husika, lakini pia kupitia wanahabari wa Kenya, lakini pia watu wanaharakati wa Kenya waniwie radhi. Mimi ni mtu wa mkoani, naishi kutokana na mila na desturi nilizolelewa nyumbani. Ile kusema cha mtu cha ndugu yangu ninayetoka naye sehemu moja ni cha kwangu. Mimi nilikuwa nakaa natembea nasema gorofa la Diamond la kwangu. Niliwahi kumwambia mtu Morogoro, nilikutana nikamwambia ile gorofa la Diamond la kwangu. Kwa sababu gani? Linamilikiwa na Manyema, linamilikiwa na mtu kutoka Kigoma, chake changu. Kuna siku zimepita zile gari zake zile nyeupe na ile nyeusi tatu, nikasema gari zangu zinatembea hizo. Kwa sababu gani? Mimi nina mahaba, mtu cha Kigoma chake changu.
Na leo pia nafuta kauli ile, zile gari ni za Nasibu, ila mimi kwa sababu ule ni ndugu yangu, zile gari nasema za kwangu, ila leo nimefuta kauli, zile gari sio za kwangu, ni za Nasibu, ila kwa sababu mimi ni ndugu na Nasibu, tunatoka Kigoma, ni marafiki, watu ambao hatuna matatizo, kitu cha rafiki yangu changu. Kwa hiyo ndugu yangu, wana familia wa Kenya kupitia Tanasha, na watu wa familia wa hapa wa Nasibu, Diamond Platnumz, Simba, naomba nikwambie kuwa yule mtoto wa kwako wa halali wa damu yako kabisa, ila mimi yule mtoto ni ndugu yangu, mimi ni damu, nimechanga damu ile ya kikabila, ya kindugu na ya kidini. Leo Dar es Salaam tukisema tufukuzwe, mimi na wewe tunapanda train tunarudi Kigoma. Na Kigoma unajua mtu mji mdogo. Utaingia Mwandiga, utatokea Kazura Mimba, unatokea Muzebazeba, tumekutana. Kwa hiyo tukirudi leo mimi na yeye tutarudi kule, tutapambana. Na kikweli ni mtu ambaye mimi alikuwa anataka kufungua kampeni yangu ni Diamond. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tena nimuombe radhi, lakini pia nimpongeze kwa performance juzi aliyoifanya. Nilikuwa naangalia YouTube, ila nimesikitika kuna baadhi ya wasanii sijawaona. Ningetamani kuwa ningemuona pale Konde Boy, pia ningetamani kumuona pia Alikiba, tuone creativity, lakini ubunifu aliofanya Nasibu kiukweli ameushangaza dunia. Mimi nimpongeze kwa hilo, amefanya kitu kizuri sana. Ulivyotoka kitandani pale umeamka vizuri, japo ulilala na matraki si mbaya, lakini siku nyingine makabati yale tuyaangalie vizuri. Makabati yametu disappoint kidogo, yalikuwa hajafungwa vizuri, lakini si vibaya, ndio ubunifu. Pengine naye Diamond, maana Diamond naye ana uwezo wa creativity, pengine amefanya yale makusudi kavugua hivi ili watu tuangalie. Ndio maana ile show ile watu tulirudia sana kuliangalia. Kwa hiyo pia nimpe pongezi performance aliyoifanya. Amefanya performance kubwa sana, performance nzuri dunia nzima. Mimi nina mashabiki duniani mbalimbali, wameniDM, wameniambia tunaomba tumia nafasi ya dakika moja, alichokifanya Diamond dunia imeona, kwa sababu nina ukaribu na wasanii wakubwa duniani pia nao wameona. Nimpongeze sana sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumkumbusha Nandy, toka amechumbiwa creativity na ubunifu unaanza kuondoka. Sasa hii ni ishara tosha, inaweza ikakaa kwake. Ndoa inaweza kupelekea ufanikiwe au ndoa usifanikiwe. Kama ule ubunifu ndo alikuwa ameumiza kichwa chake mpaka mwisho pale, tuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa Nandy, na tunataka tumuombee sana, kwa sababu ile ilikuwa chance ni duniani, tulikuwa tuna watu wanamwangalia worldwide. Tunaposema worldwide, ulimwengu mzima ulikuwa unaangalia. Creativity aliyoifanya ni ya kawaida sana. Kiukweli mimi nilifedheheka, nilichukia. Nilichukia sana. Mimi nilitamani Nandy angefanya utofauti kama vile Diamond alivyofanya. Kaufanya utofauti wa hali ya juu, lakini naomba nimtumie nafasi hii pia Diamond aanze sasa kuwa connect na wale kina Lavalava, wafanye vitu kama vile, kwa sababu bado Lavalava haonekani mjini, haonekani duniani hayupo, ardhini hayupo, mbinguni hayupo. Kwa hiyo pia nimuombe ndugu yangu Nasibu, kwa sababu mimi wewe ni ndugu yangu, kada mwenzangu wa chama, lakini pia ni ndugu yangu kabisa wa nyumbani. Tumshike naye Lavalava, tumrudishe Mbosso, tumrudishe. Tunaona Zuchu amechukua nafasi kubwa sana, kwa sababu ukifanya mchezo Zuchu atakuja kuwaficha kina Lavalava, Mbosso, watapotea. Umeona tu hii karantini, mmeona alivyomfunika yule Zuchu, alivyofanya maajabu. Kwa hiyo ile ni challenge, lakini kwa lebo zingine nao kufanya maamuzi mazuri yanaweza kuleta tija kwenye muziki wetu. Hilo ndio kubwa sana. Shime shime wa Kenya, tuyane radhi, sisi ndugu jamani. Mimi naishi kwa mila na desturi. Nimetumia muda huu kuwaomba radhi, naomba radhi wa Kenya, naomba radhi familia ya Tanasha. Iniwie radhi kama ili interpret vibaya, lakini mimi sikuwa na nia mbaya sana. Kwa sababu ukiniambia mimi kuonana na Mama Dangote naonana naye sana, kwa sababu mumewe Uncle Shamte ni miongoni mwa watu makaka zangu mimi. Uncle Shamte sikumjulia hapa baada ya kuja kuanza kumuoa Mama Dangote. Uncle Shamte ni mtu wa Morogoro. Mimi nimesoma shule Morogoro, nimesoma chuo Mzumbe Morogoro, Public Administration pale. Degree yangu ya kwanza nilichukulia pale kabla sijaja University of Dar es Salaam kuchukua degree nyingine tena. Wakati nasoma Mzumbe, makaka zetu ambao tukienda Morogoro mjini tunakutana nao ni kina Uncle Shamte. Kwa swala la mimi kukutana na Mama Nasibu lazima tungeweza kukutana, kwa sababu Uncle Shamte tatizo la Morogoro lolote likiwepo, ndio maana utaniona mimi pembeni, Uncle Shamte utamwona pembeni. Jambo lolote la Morogoro likitokea utamwona Uncle Shamte pembeni, mimi pembeni, kwa sababu sisi wote makuzi yangu yalikuwa Morogoro. Baada ya kutoka Kazura Mimba, mimi baada ya kufaulu darasa la 7 Kazura Mimba, nilifanikiwa kwenda shule moja ya sekondari Morogoro.
Baada ya kusoma Morogoro nikafaulu, nikachagua chuo cha Mzumbe. Na kumbukeni, mind you, Mzumbe ni chuo ambacho hakichukui division 2 wala hakichukui division 3, kinachukua division 1. Kwa hiyo nikafanikiwa kuingia Mzumbe University na division 1 yangu. Kwa hiyo sasa wale kina Uncle Shamte ni miongoni mwa kaka zetu wanaotulea, na sio tu Uncle Shamte, yuko Makakila ambaye anamuuzia Diamond magari. Makakila ule ndio wale makaka zangu. Mimi hata nipate tatizo sasa hivi nitakawapigia kina Uncle Shamte, nitakawapigia kina Makakila, ndio kaka zangu, kina Numba Auto Accessory, hao wote ndio kaka zangu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mimi kuonana na Dangote ni daily daily. Tunakutana kila siku na ananionya kama mtoto. We leo umekosea. We jana umenifurahisha. Leo umenifurahisha umwai maziko. Jana hujanifurahisha, hujaja kwenye maziko unapiga kelele. Amenisema sana hata alipokutana kwenye msiba wa Mzee Shamte kanisema, kwa nini umechelewa? Wewe msiba sio wa kuchelewa. Nikamwambia niwe radhi. Umeendekeza social media. Nisamee. Kwa hiyo nakutana naye sio tu kuomba radhi na kudeka na deka kwake. Si mama. Wanasemaje kwenye mafanikio ya mtu yote nyuma kuna mwanamke. Kwa hiyo mafanikio ya Diamond kwa sababu nyuma kuna mama yake. Mama si mwanamke. Mama si mwanamke na wauliza. Ndio mafanikio ya mtu yote kuna mama. Kwa hiyo yule ni kama mama yangu. Mzumbe University nimesomea BP, Public Administration, Human Resource Management. Nilivyokuja University of Dar es Salaam, Hill of Academy, nikasoma UDBS pale, Business Development and Marketing. Lakini nilikuwa nafanya option sana ya psychology. Kwa hiyo katika individual psychology nikawa nimebase kwenye mahusiano. Wakati ule nakumbuka nilikuwa nakutana naye ndugu yangu Chris Mauki pale, wakati naye alikuwa anapambana na PhD yake. Ndio maana napenda kuyazungumzia mahusiano ya watu. Mimi sio kama mahusiano yangu yapo perfect. Mimi nagombana na mke wangu, lakini I know how to handle. Najua kuyahandle mahusiano yangu mimi na mke wangu. Ndio maana ndoa yangu mimi ipo perfect. Sasa kama mimi najua mahusiano, kwa nini siwasaidie wengine? Nisipowasaidia wengine nitakuwa mbaya, nitakuwa nina ubinafsi. Mungu kanipa elimu niitumie kwa jamii. Kesho nikifa, sawa, nimekufa na madigrii mawili. So what? Sitazikwa kwenye udongo, sitazikwa kwenye udongo kama wengine. Mimi kwanza nachukia kuajiriwa. Kaa ukijua hicho. Ndio maana toka marehemu Ruge wakati namwambia naomba nifanye kazi kampuni fulani niombee, alichukua CV yangu akaichana. Akanambia be independent. Be independent, jitegemee mwenyewe. Fanya mambo yako wewe mwenyewe. Unajua kufanya marketing, unajua creativity, unajua each and everything. Why can't you open your own agency? Kwa nini usifungue kampuni yako wewe ndio uende kuuza matangazo EFM, uende kuuza matangazo Wasafi, uende kuuza matangazo Clouds, uende kuuza matangazo wapi? Lakini japo awali nilimwambia bado sina, wanasema ile experience, ndio maana nikafanya kazi marketing Clouds ili nipate experience. Na alhamdulillah nimeishi maisha ya marehemu Ruge, nimefungua agency yangu. Mimi agency yangu inauza matangazo Wasafi. Agency yangu inauza matangazo EFM. Agency yangu inauza matangazo kwenye media zote. Hadi wasanii nawapa connection. Kwa sababu gani? Ni agency yangu inafanya. Lakini ikija riski sehemu naambia bwana tunataka mchango wako kuendeleza. Mimi kwani sipendi kuwa kwenye historia? Hakuna binadamu asipenda kuwa kwenye historia. Leo wangapi walikuwa wanapenda kupitia mikononi kwa Ruge, hawajapata nafasi. Mimi najimwamba fai nikirudi Kazura mimba, nimepita mikononi mwa Ruge, nimeweka historia. Mimi nimeanzisha fursa, nimeweka historia. Mimi ndio chimbuko la fursa ambayo imeleta mafanikio Tanzania. Mimi ndio miongoni mwao mule, najisikia fahari. Kwa hiyo kama inatokea nafasi, hata iwe hii iwe wapi, napenda station ambayo inachipukia, sio kubwa, ili nikaweke mawazo yangu kile kitu kikubwa, hata kesho nikaa pembeni niseme wapi, I'm so proud of this. Ikitokea nafasi nachukua, yani itokee riski. Ikitokea riski naenda. Kuna mtu anakataa pesa hapa. Napiga magoti mpaka Kenya na watu wangu wote wanaonifollow, wanaonipenda, tutapiga magoti tukaombe radhi kule Kenya. Kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu aamini mila zako na desturi zako kisa tu wewe unaziamini vingine, yeye kaziamini vibaya. Hata sheria ikisema ulimsababishia damage ya moyo, unalipa fidia. Mtoto huyo wa halali wa kwako wewe na nasibu. Kusema huyu mtoto wa haramu au sio wa haramu, Allahu aalam, Mungu ndiye anajua. Mimi na wewe hatuwezi kumhukumu mtu kusema mtoto umezaa nje ya ndoa sio Mungu ndiye anajua. Tusiingie kwenye shirki. Hiyo sijui, Mungu anajua, kwa sababu ndoa ya mtu ni ndoa, unatakiwa uitangaze. Kama hajaitangaza maana hajaoa. Mtoto wa mwezio mtoto wako, sio mtoto wa mwezio mkubwa mwezio. Umerudi uko huko kwangu.